Kwingineko, chama cha ODM kimewakabidhi wagombeaji 850 vyeti vyao vya kuwania nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wagombeaji hao hawatoshiriki kwenye uchaguzi wa mchujo. Miongoni mwao ni magavana wanane ambao wanahudumu akiwemo Evans Kidero wa kaunti ya Nairobi na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mchujo wa ODM, leo heri iliwaangukia zaidi ya wagombea 800 ambao wamepata tiketi bila jasho katika hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Bomas na kuongozwa na mkuu wa chama Raila Odinga. Waliokuwa na bahati kama mtoto aliyezaliwa Ijumaa ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay ambaye kwa siku nyingi amekuwa mtetezi mkuu wa kinara wa chama Raila Odinga.
The only thing standing between us and winning the next elections is ourselves. Jubilee knows it is going home. It is putting all its hopes for re-election on only two things: a fallout in NASA, which will not happen, and rigging the elections in August, which will not allow.
Tuko tayari kutembea Kenya nzima kuhakikisha ya kwamba 8th of August uko ndani ya State House na umebeba ile Biblia ya kusema mimi Raila Amolo Odinga. Na
Orodha hiyo imewajumuisha magavana 16, wanne kati yao wanaohudumu hivi sasa, akiwemo bosi wa Nairobi Evans Kidero, Hassan Ali Joho wa Mombasa, Amason Kingi wa Kilifi, Josphat Nanok wa Turkana, Wycliffe Oparanya wa Kakamega, James Ongwae wa Kisii, David Nkedianye wa Kajiado na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi.
The only leader who has a cross-section of support across the country is none other than Raila Amolo Odinga.
Maseneta walikuwa 16, wawili kati yao wakihudumu. Hao ni seneta wa Busia Amos Wako na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Wawakilishi wa kike 11 wakipata vyeti vyao. Gladys Wanga, mjumbe wa pekee kwenye orodha nzima kutoka eneo la Luo Nyanza, na seneta maalum Janet Ongera. Wabunge 77, 9 kati yao wanahudumu sasa wakipewa tiketi. Na uchaguzi wa mchujo uking'oa nanga tarehe 7, kinara wa chama ametoa onyo kali dhidi ya wanaonuia kuzua vurugu.
The board must itself be above reproach, and where mischief is seen to have been tolerated, somebody must be held accountable for it. Anything short of a clean nomination exercise will only undermine our chance in August.
We are going to swap those county election committees, constituency election panels at the last minute to ensure that there is free and fair nominations.
Zipo sehemu nyingine ambazo awamu ya mchujo huwa ngumu zaidi kuliko uchaguzi mwenyewe. Je, wale waliopata tiketi ya moja kwa moja ni kutokana na utiifu wao kwa chama ama ukereketwa wao? Kwa wagombeaji wengine zaidi ya 4,000 ambao hawajabahatika kupewa vyeti kwenye shughuli hii ya leo, basi hawana budi ila kutoana kijasho kwenye shughuli ya uchaguzi wa mchujo unaoanza Ijumaa hadi tarehe 23 Aprili. Jeff Kirui, KTN Leo,